Mimi niseme tu ni kwamba unajua, nowadays tumeingia kwenye commercial football. Tumeingia kwenye commercial football, tumetoka kwenye amateur. Nowadays nafikiri tumeingia kwenye commercial football na Simba ipo kwa sababu ya maisha ya Simba, lakini pia maisha ya wachezaji. Haya ni maisha ya mchezaji binafsi, lazima uyaheshimu kwanza na lazima uyaheshimu. Kama mchezaji ameona kuna opportunity, yawezekana kabisa kwamba Simba yawezekana wanamhitaji Sakho, lakini Sakho anataka kwenda kupiga hatua nyingine. Kuna sehemu ameona yeye hapa bado anahitaji kutengeneza legacy yake, ni kijana mdogo, Simba inamhitaji Sakho, lakini Sakho amehitaji maisha mengine. So far mimi niseme tu on a commercial business, on a commercial soccer, mimi nafikiri hili haliwezi kupingika, haliwezi kupingika kwa maana ya kwamba ni mchezaji mwenyewe, yawezekana ni matakwa ya mchezaji. Lakini mimi niseme tu ni kwamba Sakho ni mchezaji muhimu muhimu kwenye kikosi cha Simba kwa uwajibu wake na alichokifanyia Simba kwa muda ambao amekaa Simba, ametekeleza, amefanya wajibu wake vizuri, amekuwa mchezaji muhimu, amekuwa mchezaji ambaye anaipa Simba matokeo. Lakini end of the day ni kwamba mchezaji hawezi kuwa mkubwa zaidi ya club, lakini pia club haiwezi kuingilia maisha ya mchezaji. So on nowadays football, mimi sioni kama kuna changamoto yoyote. Mimi naamini Simba wanazo nafasi za kuweza kuziba pengo la Sakho. Wapo wachezaji ambao Sakho alikuwa hayupo kwenye kikosi cha football 11 ya 11 first 11 ya Simba, bado Simba iliperform na bado Simba ilipata matokeo. So far mimi niamini tu kwamba Simba wanahitaji waheshimu maamuzi ya mchezaji, lakini pia vile vile Simba naamini timu kubwa na Simba itapata mtu ambaye anaweza kureplace. Walikuwepo wachezaji wengi sana, walikuwepo wakina Kagere wameondoka, wakina Oko sijui Oko wameondoka, watu wengi walikuwepo hapo Simba, lakini bado Simba inaendelea kuwa Simba. Kwa hiyo mimi nafikiri ni scouting point ya kufanya nani replacement sahihi ya Ousmane Sakho.
Lakini ukitizama kwa wakati huu ambapo
Mimi binafsi ungeniambia mimi mshauri wa Sakho, ningemwambia aendelee kupambana kwa sababu Simba ina mashindano mengi. Simba inakwenda kucheza Super League, angeweza kuonekana ubora wake, maybe thamani yake ingepanda zaidi. Mimi binafsi ukiniambia niwe mshauri wa Sakho leo, nitakwambia natamani Sakho abaki Simba, atumie hii opportunity ya mashindano makubwa ya Super League pamoja na Champions League ili kuweza kujitangaza zaidi. Lakini mimi siwezi kuwafanya maamuzi ya mchezaji. So far itabidi sehemu lazima tuheshimu maamuzi yake. Kama anataka kuondoka basi tunamtakia kila la heri, lakini kiukweli mimi ukiniambia nini Sakho kuhusu Simba ni kwamba Simba inamhitaji sana Sakho.